Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba, karibu na kupitishe katika andiko la nje ya boksi, andiko ambalo huliandika Dr. Hamis Kigwangalla na kulichapisha katika mitandao yake ya kijamii hususani Instagram. Yakiwa yamepita masaa 19 kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti kipande cha video kikionyesha magari ya polisi na baadhi polisi wakiwa wamesimama na kuambatanisha na andiko hili la nje ya boksi. Amesema, ipende Tanzania yako, linda amani, utulivu na mshikamano. Piga kura yako tarehe 29, rudi home katulie na mkeo. Kuna vitu vya kuchezea lakini sio uchaguzi. Uchaguzi ni tunu ya taifa letu. Uchaguzi unatupa msingi wa kuwa na serikali, dola madarakani. Usichezee tunu hii, mengine yote yanazungumzika, lakini tumalize uchaguzi salama kwanza. NB, mimi ni mstaafu jamani, nipo naandaa mashamba saizi na mazizi ya ng'ombe wangu. Tukiwa na amani na utulivu tunalima, tunachunga ng'ombe salama na kwa mafanikio. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi, aka hashtag Oktoba tunatiki. Akaweka clip nyingine ikionyesha wanajeshi wakiwa wanaimba nyimbo za kizalendo na kuandika, namwomba Mungu adumishe nchi, amani itawale. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya box, aka hashtag Oktoba tunatiki. Akaposti picha nyingine ikimuonesha ameshikiliwa na polisi na baadhi ya watu wakiwa wamemshika, wengine wakisukuma kwa nyuma, na kuandika part 1 Oktoba tunatiki tu, hakuna namna. Nilipokuwa kijana mdogo tofauti na leo, nina watoto watano na wategemezi kibao. Niliweza kuweka misimamo mikali isiyotetereka, kuanzia kwenye migomo isiyohesabika mpaka maandamano, nikidai haki za wachimbaji wadogo wadogo dhidi ya mabeberu. Mara kadhaa nimeswekwa ndani, nimepigwa mkubeto na kutukanwa na kutemewa mate na kupigwa maganja kwa dharau sana na vijana wadogo wa polisi. Leo kuna wachimbaji kibao wananufaika na harakati zangu na hata wajui ilikuwaje mpaka wao wanapata nafasi za vitalu. Wametulia kwenye LC 300 na mahekalu yao, na wala hawajui kwamba kuna watu tuliwahi kuzipigania hizi haki rasilimali. Leo kuna madaktari wadogo wanaanza kazi, wanalipwa vizuri, hata wakumbuki kama kuna kina Kigwangalla walikuwepo wakiimba kama noma na iwe noma mbele ya School of Dentistry, na hawakuwahi kufaidi ongezeko la mshahara hata moja zaidi ya kuunganisha vijisenti vyao kumtibu ndugu yao Limboka alipong'olewa meno na kucha, na ambaye hakuwahi kuenjoy mshahara hata mmoja, na hakuna mtu hata mmoja anayemkumbuka au anayejua shida na raha zake huko mtaani, hata kumpa heshima tu anayostahili. Sana sana tulifukuzwa kazi, hata marafiki walikuwa wanatuavoid tukienda kuomba vibarua vya data collection. Tulikuwa tunanyimwa. Wachache waliotutunuku walitushauri tutumie majina feki. Nina sura nyingi za kukueleza kuhusu harakati na uhalisia wake maishani. Pengine kwenye eneo hili mimi ni miongoni mwa wazee wa nchi hii. Na hawa ninawazungumzia Gen X wenzangu, kizazi chenye sifa za ugumu, uvumilivu, ubishi, uhuru wa kifikra na disiplini ya kizamani na ubunifu wa kisasa. Lakini tulipoitwa kwenye tuhuma za kukiuka maadili ya madaktari, wenzetu walitukimbia. Ilipotolewa kauli ya kusema atakayerudi kazini hakuna hukumu yoyote ile, atakayekataa kurudi leo aendelee na kesi, ataona divide and equal tactic. Tukabaki wahanga 29 inaendelea. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi, aka hashtag Oktoba tunatiki. Akaendelea akaweka picha hapa ikionyesha kwamba alikuwa na kitabu ambacho amekiandika yeye na kusema part 2 inaendelea.
Ninachokiongea ninakijua. Usidanganyike kuwa utahamasisha maandamano haramu na utafanikiwa. Utajikuta peke yako na utaumia. Wewe kama Gen Z, mimi ni mzee wako. Na kuasa acha ujinga, utaumia. Huwezi kupata mabadiliko ya katiba bila kuheshimu katiba iliyopo. Huwezi kudai uhuru na haki zako bila kuheshimu katiba inayotoa uhuru na haki zako. Katiba sasa hivi inasema miaka 5 imefika, ni wakati wa uchaguzi. Twende kwenye uchaguzi. Kama wewe hautaki kushiriki ni sawa, tulia ndani na mkeo. Wengine tunashiriki. Katiba inaweka haki yako ya kukusanyika na hata kuandamana, lakini ndani ya sheria na taratibu tulizojiwekea. Ukitaka kuandamana lazima ufuate hizo taratibu. Usipofuata maana yake umeshindwa kuheshimu katiba. Sasa wewe usiyetaka kuheshimu katiba, unapata wapi uhalali wa kudai katiba mpya? Mimi nakwambia haya kama mzee mzoefu, siyo kiongozi wala mtendaji wa chama na serikali. Kama ni hasira basi ningekuwa nazo mimi. Zingatia nimekaa humo kwenye mfumo miaka mingapi, nimefanikisha mangapi, nimejitoa kiasi gani. Nyie wenyewe hapa huwa mnaninanga kuwa jobless wa taifa. Huko serikalini nilitolewa toka mwaka 2020 na leo nimetolewa tena bungeni. Kila nikiposti kuchangia chama changu mnanikumbusha niache kujipendekeza, nishakataliwa. Nitafute bodaboda nijiajiri, huwa mnanikumbusha hata mabango yangu yalivyochanwa chanwa. Mpaka Gen Z mkanikumbusha msemo ukiachwa achika. Inaendelea. Akaandika part 3 mwisho. Na hata jana kuna rafiki yangu mmoja amenikumbusha hadithi ya punda aliyembeba Yesu wakati anarudi Yerusalemu, na watu walimlaki wakiimba hosana, na punda akajitukuza akijiona wa maana sana. Na hata siku moja akaamua kurejea mwenyewe na kushangaa hakupokelewa kwa shamra shamra. Basi rohoni akajikumbusha kuwa zile hosana zikuwa zake, bali za mtukufu aliyembeba. Ningepaswa kuwa na maumivu na pengine hasira mie niliyetapikwa na mfumo na kutolewa jukwaa kuu mpaka nje ya kamba kabisa. Mie ambaye nilipata ajali na rais alibeba machela yangu na kunililia, na wakubwa wote wa nchi walinitembelea hospitali kunijulia hali na kuniombea dua. Anyway, this is not about me. Inakuhusu wewe kijana mwenye kesho nyingi zaidi yangu. Usivuruge amani ya nchi yako kwa kudanganywa. Mimi ni mwanamageuzi wa kweli na kuomba kapige kura yako, rudi geto, tulia. Baada ya hapo tutadai katiba mpya, uzuri imo kwenye ilani. Tumombe rais wetu siku anafunga kampeni zake atangaze tangible milestones za mchakato wa katiba mpya. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi, aka hashtag Oktoba tunatiki.